Penalti ndio kama vile unaweza kuona penalti amepiga penalti nzuri zaidi, ndio kitu ambacho unaenda kufuata kama hicho.
Wapinzani walikuwa wakidelay sana kutaka kwamba muende katika hatua ya matuta. Nyinyi mwalimu Miguel anawaambia nini hasa katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kutetea taji hili tena?
Hamna, wao waliona kama ana uwezo kutufunga dakika 90 kwamba alikuwa na delay ile kutoka penalti, kwa sababu aliumeni kipa ni mzuri kwenye penalti na waweza kumuona pale ni mzuri kwenye penalti mbili, lakini sisi bado kipa mzuri anaweza kutishia watu, anaweza kuja penalti, tunaweza kuibua ubingwa.
Mchezo ulikuwa mzuri ama unaweza kusema mgumu kwenu, ulikuwa ni mchezo wa kisasi baada ya ligi.
Hamna, hii ni finali. Finali lazima mtu mmoja apatikane mshindi, na sisi kupatikana mshindi. Mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa tafu. Tunaweza kuipongeza sisi kama wachezaji na benchi la ufundi, tunaweza kukumbuka na ushindi.
Kapteni, mkataba wako unaonekana umeelekea ukingoni. Vipi, unaongeza ama tayari ikoje?
Hilo tofauti na swali hilo kuniuliza, tuongelee masuala ya ubingwa, masuala ya mkataba wangu ni nje kabisa na swali hilo kuniuliza.
Ipi siri ya mafanikio kapteni? Umeongoza Young African ndani ya misimu mitatu na yote mmetetea ubingwa wa FA lakini pia ligi.
Hamna, kila mtu unajua na nyota yake, kila mtu na baraka zake Mwenyezi Mungu alomjalia. Mimi nimekuwa kapteni hapa mpaka sasa ni misimu minne, nimekosa msimu mmoja baada ya misimu mitatu. Naweza kuweza kama kapteni wa mafanikio na kuweza kapteni wa makombe.
Mashabiki watarajie uwepo wako msimu ujao ndani ya Young African?
Tuombe Mungu inshallah, tuombe Mungu.
Maana unatajwa kwenda Simba.
Hayo tofauti jamani, asanteni, asanteni.